Yo, bana, mimi naitwa ERASTOMashauri, hii hapa ni EmTVNews. Kazi yangu siku zote ni habari, ni kuhakikisha na kusogezea habari zote ambazo unapaswa kuzifahamu kutokea pande zote nne za dunia. Kwenye upande wa entertainment, kwenye stori zote kutokea Bongo Flava na hata nje ya Tanzania pia, zote utazipata kupitia hapa EmTVNews. Leo tupo na my brother kutokea kwenye kundi la Ambassadors Band. Hili ni kundi la waimbaji wa mziki wa gospel kutokea nchini Marekani. So tutapiga naye story hapa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na jinsi wanavyoiendesha kundi lao na changamoto za hapa na pale na kuhusiana na maisha pia kiujumla. Yote mastori haya utayapata kupitia hapa EmTVNews tukiwa na my brother Godfrey kutokea kundi la Ambassadors Band. Karibu sana brother, na before hatujafika mbali zaidi ama hatujaenda mbali zaidi, ningependa ujitambulishe majina yako kamili na pia utuambie wewe ni nani kutokea kundi la Ambassadors Band.
Ndiyo, mimi kwa majina kamili naitwa Godfrey Byamungu. Mimi ni kiongozi mkubwa au kiongozi msimamizi na mwanzilishi pia wa kundi hili la Ambassadors Band.
Okay. Kundi la Ambassadors Band kwa sasa hivi lina jumla ya takriban ya watu wangapi?
Kundi letu la Ambassadors Band lina takriban watu kama 10. Ndiyo, ni takriban watu 10 ndo jumla ya watu ambao tuko nao kwenye kundi letu la Ambassadors Band.
Okay. Na mpaka sasa hivi mna takriban kama nyimbo ngapi ambazo mmeshatunga nyie kama Ambassadors Band?
Kwa utunzi wa nyimbo ambazo hatujawahi hata kurekodi, nakadiria tuna kama nyimbo 50 na kidogo, 50 na kidogo, yes.
Okay, na kwenye kundi lenu nyie kama Ambassadors Band, wakati wa kutaka kurekodi nyimbo, kuandaa new project, kila mmoja huwa anashiriki kivyake kwenye kuandika nyimbo, kwenye verse ambayo ataingiza kwenye nyimbo ile, ama kuna watu special ambao wapo kwa ajili ya uandishi tu? Pale ambapo mnakuwa na new project, basi wao wanahusika kwenye uandishi, alafu wengine wanakuja tu kupewa verse kwamba wewe utaimba verse hii, wewe utaimba verse hii, ama kila mmoja huwa anahusika kivyake kuandika?
Kiukweli kwa mfumo ambao tuko nao na kwa kufuatana na ukweli kwamba kwenye kundi kila mmoja anakuwa na kazi yake na sio kila mmoja ambaye amejaliwa kile kipawa au kile kipaji cha utunzi nyimbo. Wakati mwingine kwa kundi langu mimi la Ambassadors Band nakuwa najitahidi kama vile kiongozi mkuu na kuwa tu natunga nyimbo alafu nawashirikisha wenzangu ambao niko nao kwenye kundi, namna ya kusema kwamba pale ambapo labda naweza nikawa mimi nimekosea kwa maneno labda au sauti haijakaa vizuri sehemu fulani, wanakuwa wananisaidia kwa ukosoaji. Na kama yuko mmoja kati yao viongozi au kwa wale wanakundi kama kuna mmoja ambaye pia amejaliwa kipaji kile cha utunzi, basi tunakuwa namweka huru pia kuweza kutunga nyimbo, alafu kwa pamoja tunakuwa tunasaishana ili kuangalia kipi ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivyo ndo tunakuwa tukitumika kwenye kundi la Ambassadors Band.
Okay. Na umetaja idadi ya jumla ya watu ambao wapo kwenye kundi la Ambassadors Band, wale ambao mnaunda kundi la Ambassadors Band. Umesema ni zaidi ya watu 10. Wanawake wapo wangapi kwenye kundi lenu?
Walikuwepo 6, lakini bahati mbaya sasa hivi tumebaki na wachache sana. Kuna baadhi ambao waliweza kuolewa pia, Mungu aliwasaidia. Kwa hivyo wa kike sasa hivi tumebaki nao wachache sana, naweza nikakadiria ni kama vile tumebaki na watatu wa kike sasa hivi. Yes.
Okay. Na nyie kama Ambassadors mmewahi kufanya collab na msanii yoyote ambaye ni single artist, mkafanya naye collab nyie kama kundi? Na kama mmewahi, ni msanii gani ambaye mmewahi kufanya naye?
Hamna, hatujawahi kufanya collab na msanii yoyote, maana sasa hivi kwa YouTube tuna single moja ambayo bado tukingali tumeirelease tu wiki 3 zilizopita. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 7 ndo tulirelease wimbo wetu wa kwanza au single yetu ya kwanza. Kwa hapo ni kama vile ni mwanzo wa Ambassadors Band kwenye sekta ya kuweza kutoa nyimbo rasmi zikawa official.
Na huo hapo ndo kingaliki wimbo wetu wa kwanza. Hivyo hatujaweza bado kupata ile nafasi ya kumshirikisha msanii mwingine toka nje au wa ndani pia. Hatujapata hiyo nafasi kwa sababu bado sasa hivi tuna focus kwenye kuikuza ile fan base, au kuzidi kukuza, nikasema kama vile mashabiki zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu. Alafu pale tutakapoona kwamba kidogo mambo yamekuwa vizuri, tunakuwa na fan base nzuri, ndo tunaweza tukafikiria sasa namna ya kuzidi kuipanua Ambassadors Band zaidi kwa kutafuta collab na wasanii wengine wa nje, ndio au wa ndani pia.